Sharif Saidi Jafar, hafidhakallah. Tunaposimamishwa sisi ni kutaka ijaza tu kutoka kwako. Sisi kwako ni vijana, twatakiwa tuambiwe sana, tufafanuliwe sana mambo ya kielimu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hivi katika hadithi iliyopokewa na Imam Hakim katika Mustadrakul Hakim kuwa inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, Mwenyezi Mungu amezigawa tabia zenu kama alivyogawa riziki zenu. Katika riziki kuna tajiri, ambapo katika tabia tajiri wa matajiri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la'ala khuluqin adhim.
Sallu ala nabi.
Kitu ambacho Saidi nyinyi mmechukua hilo la khuluqi, kiasi ambacho mtu akikaa na wewe anatamani asiondoke, aendelee kukaa na wewe. Ulipokuja Dodoma tulitamani ubaki, tukaja Manyoni tukasema si tukikufikisha Manyoni tuarudi, lakini tukasema hapana, la lazima Saidi tumfikishe Singida, tufike na kwa kaka yetu Sheikh Muhammad Hucha. Na hapo watu wanatamani tena sijui waende mpaka Burundi. Unaona hivyo. Kwa hiyo inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, Mwenyezi Mungu amezigawa kwenu zile tabia zenu kama alivyogawa riziki zenu. Ndio utakuta kwamba tuna maskini pia wa tabia, sio kama kulivyo na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaweza ukawa unaweza ukadhani, manake shida kubwa ni kutokujitambua. Mimi nina riziki kidogo au nyingi au ya kati, hiyo ndio shida.
Sallu ala nabi.
Kwa upande wa pesa twajua mimi na hela au hina hela, lakini upande wa tabia hatujui mimi maskini au ntajiri. Na sisi sote twawakimbilia hawa masayidi, tunakuwa na hawa masayidi ni kwa sababu tataka tuchume tabia njema, tataka tuchume tabia njema. Kaka Jamali, una tabia njema inshallah.
Sallu ala nabi.
Ukikaa na hawa masayidi au ukihudhuria hadhara kama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usipoondoka ukabadilika ukachuma tabia ukajikuta kwamba na wewe unakuwa kipato cha kati cha tabia kama ya Mtume Muhammad, na kwa sababu huwezi kufikia tabia ya Mtume. Lakini Nabii Muhammad asema wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti dina illa man ahabba.
Maneno ghali sana,
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
maneno ghali sana shekhe wangu.
Jazakallah khair. Kwamba Mungu anampa dunia anayempenda na asiyempenda. Mtu asiyempenda, anayempenda na asiyempenda anapewa dunia, lakini wala yu'ti dina illa man ahabba, kwa sababu Mungu hawezi kumpa mtu dini isipokuwa anayempenda. Kwa hiyo ukiwakuta hawa wameteuliwa na Mwenyezi Mungu, ukikuta sisi tuliokaa mbele yao kama hivi ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu. Sharifu, hatuzungumzi maneno pululu, twende katika Sura Fatir aya 32. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, tumewapa kitabu tuliowateua min ibadina. Fatir, hii ni Qur'ani, nenda Fatir 32. Thumma awrathna alkitaba, awrathna kwa taadhim, sio kwa jamu, sio awrathna alkitaba alladhina istafaina, sio ikhtarana, istafaina, tulowachuja tukawateua ndo tukawapa kitabu. Lakini hao walioteuliwa hao Mwenyezi Mungu amegawa magurupu matatu.
Inawezekana umeteuliwa kwa sababu si kwanza, si kila mtu asema mimi nataka niwe shekhe. Mwambie Mungu nataka niwe shekhe. Yaani wewe huwezi kusimama hivi ukasema Mungu au sivyo hivyo? Au mimi ukasema jamani, kuanzia leo mimi nataka niwe shekhe. Mwambie Mwenyezi Mungu mimi nataka niwe shekhe na kuomba unipe ushehe. Kwa sababu anayeteua kwa mujibu wa Qur'ani, nenda Fatir 32. Yaani umeteuliwa tayari, yaani Mungu kakuteua kwamba wewe ni mtu wa kheri, wewe ni mwanachuoni, wajua kusoma mpaka Alamtara, sio? Waijua hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu asema faminhum dhalimun linafsi. Yaani unajua Qur'an. Babangu marhumu akisema alafu we toi, au sivyo? Yaani unaijua Qur'an alafu dhalimun linafsi. Ma huwa dhalimun linafsihi? Ni yule maskini wa tabia. Kwamba Mungu kakuteua alafu maskini wa tabia. Faminhum dhalimun linafsi. Kipengele cha pili, wa minhum muqtasid. Kwamba umeteuliwa, Mungu amekupa, alafu hujulikani we kama popo, hujulikani ni ndege au hujulikani we ni mnyama. Qur'ani 32, sio? Sasa kuna kajamaa kamoja kamekuja Dodoma kanasema sema ni Mungu ndo anasema. Wa minhum kidogo tu. La, subhanallah Sheikh. Wa minhum jazakallah khair. Wa minhum muqtasid. Katika hao wapo kati na nini? Kati na kati. Sasa Saidi, tutataka tutoke huko kati na kati tusogee mbele. Tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhana. Anasema wa minhum wa minhum asabiqun bil, katika hao wapo waliotangulia kwa kheri, ambapo ndio hawa sasa.
Sallu ala rasul.
Alafu Mungu akasema hilo la kutangulia sio wamelitaka wao, dhalika huwa alfadhlul kabir, kwamba hiyo ni fadhila kubwa yatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu. Sasa siku moja Mtume Muhammadi, Saidi na aridhi kwako, Saidi na aridhi kwako. Siku moja Mtume Muhammadi akakaa na wanafunzi wake. Nenda kule katika Adilami, katika Isnad ibn Taus mujallada wa 4 ukurasa wa 302, asema antum liyawma kashajaratil jani yushiku ayauda nasu kashajarati shauki in aqatahum naqaduka wa in taraktahum lan yatrukuka wa in harabtahum yatlubunaka. Huyo ni Mtume Muhammad. Asema nyinyi maswahaba, antumul yawma, nyinyi mlivyo hivi leo, nyinyi kina Abubakari, kina Umar, kina nani kina nani, kashajaratil jani, ni kama mti ulio na matunda. Mti ulio na matunda, sio watu wananufaika, wanakula, wanapata afya, au sivyo? Lakini katika riwaya nyingine, inna nasa dhu thamara au dhu jani, au sivyo? Akasema namna hiyo. Lakini akasema antum liyawma kashajaratil jani yushiku ayauda nasu kashajarati shauki. Huyu jamani ni Mtume Muhammadi. Zama zikikaribia, kiyama kikikaribia, itakuja kurudi watu kama miti ya miba, hakuna matunda tena. Tarudi katika ile minhum dhalimu li nafsi. Mti wenye miba ni vipi? Ni mti wa mtu ambaye kwamba yeye amesoma vizuri, anaelewa nahau vizuri, anaelewa balagha vizuri, lakini maskini ya Mwenyezi Mungu, yeye ni maskini wa tabia. Hana tabia ya kuweza kujua nini ametufundisha Mtume Muhammadin. Kwa nini kutajwa mwiba? Tena ni shauki. Kwa nini kutajwa mwiba? Mwiba kwa maana ya kwamba kila mmoja aliyepewa kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye yeye Mungu kamteua, haruhusiwi kuutumia mwiba wake, haruhusiwi kutumia mwiba wake. Mwiba mwaujua Waislamu? Mwiba mwaujua? Sharifu akisimama ataeleza. Mwiba ni ulimi. Mwiba ni ulimi. Ulimi wako unatumikaje kuwatia aibu watu? Ulimi wako unatumikaje kuwaletea manufaa watu?
Ulimi wako unatumikaje kuunganisha jamii? Ulimi wako unatumikaje kwenda kama alivyokuwa Mtume Muhammadin? Antum lyauma kashajarati ljani yushiku an yauda nasu kashajarati shauki. Sharifu, naomba niishie hapa. Salamu alaikum.
Jazakallah khair. Asante.